Unajua bwana Sandeo, unajua katika maisha mwanaume rijali lazima uwe na mwanamke wa pembeni hapo.
Kweli kabisa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa bwana Kiuno.
Katika maisha ya kawaida, mimi kama mimi ninatembea na mke wa mtu hapo
Safi. Safi.
na ninampa mapenzi mazuri, sijui unanielewa.
Hiyo ndo yenyewe sasa. Ehe.
Ikafikia hatua yule mwanamke pale ninapokuwa naye anatoa madhaifu ya mume wake. Eti ananiambia mume wake ni mkulima, mume wake yeye ni joka kibisa, jogoo hapandi mtungi hapo. Nikasema kama hapandi mtungi si apande meli.
Bwana Kiuno acha utani bwana.
Sijui kama unanielewa.
Ehe.
Bwanake ni mkulima, hata show hawezi vizuri. Sasa amekutana na mimi and some boy, ninamiliki hapo.
Bwana Kiuno, labda nikwambie kitu kimoja bwana. Unajua mimi na wewe hatujatofautiana hata kidogo.
Wacha.
Nikwambie siri. Hii siri sijawahi kumwambia mtu yoyote hapa kijijini. Mimi natembea na mke wa mtu.
Awe.
Alafu mbaya zaidi, bwanake hajui kitu chochote kile.
Wacha uongo. Sasa kumbe hapo ndo napata picha.
Sasa umeona?
Ndege wafanana huruka pamoja.
Umeona sasa?
Mimi na wewe damdam, penzi letu damdam.
Damdam chako changu changu changu.
Sasa yule mwanamke mimi sitomwacha na nitampa mambo mazuri mpaka ule bwana wake amtoe msukule amuue huko.
Bwana, mimi sio kumwacha. Mimi nina mpango wa kumtorosha kwa bwana yake. Yaani awe mke wangu wa pili.
Hiyo ndo akili sasa.
Unajua ngoja nikwambie kitu bwana Kiuno. Mwanamke yeyote ambaye hapati show nzuri kwa bwana yake, lazima atupate watu kama sisi.
Mimi nina shida cha kufanya, nenda nyumbani sasa hivi, na mimi naenda nyumbani sasa hivi, namwaga mke wangu, naenda kazini. Unajua kazi zangu za ulinzi, naenda kumwambia mke wangu mimi naenda kazini.
Ni kweli kabisa.
Nikifika namchukua yule mke wa mtu, na we chukua huyo mke wa mtu, tukutane ile grocery ya pale mbele.
Si umeona sasa?
Sijui tunaelewana?
Hiyo ndo yenyewe, tutambulishane. Umjue mchepuko wangu na mimi nimjue mchepuko wako.
Sijui umenielewa hapo?
Umeona hiyo sasa?
Tumeelewana hapo?
Tumeelewana bwana.
Tukutane hapo, tukutane wapi?
Tukutane hapo.
Tukutane wapi?
Tukutane hapo.
Baadaye.
Baadaye. Yaani leo nataka nimuoneshe Kiuno kwamba mimi nina mwanamke. Hujajua tu. Yaani nataka nimuoneshe kwamba wewe ni namba 8 tena unaelekea namba 9. Umeelewa vizuri?
Hakuna mwanamke mzuri kama wewe katika dunia hii hapa. Nikikuona mpaka na bana na mavi. Come. Come.
Sio.
Tikisa sana kupigia ngoma hapa. Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Yanapenda kutembea bila viatu, bila viatu. Ku, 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 ku. Shenzi wewe, acha kabisa hiyo. Kuna dadeki.
Ndio uliambia sasa.
Wewe baki hapo, mimi naenda kumsokota hapo, nikikwambia njoo hapo nakuja hapo.
Sio unachelewesha.
Worry out about something for the something to go. Hey, nasubiri hapo.
Ah, bwana Kiuno.
Sandeo.
Niambie basi uko wapi sasa?
Mbona uko mwenyewe?
Niambie uko wapi sasa? Niambie uko wapi?
Unataka uone kitu?
Wewe unataka kuona kitu sasa, nitakuonyesha leo.
Tulia nikuonyeshe kitu. Baby njoo sasa.
Udadadadeki.
Njoo sasa baby tumuonyeshe huyu boy.
Sweetie? Sweetie?
Njoo hapo. Njoo.
Baby simama.
Ingia.
Simama.
Ingia sasa.
Simama. Mimi mo.
Haya wewe. Wewe unafanya nini hapo?
Haya, wewe unafanya nini? Baba.
Wewe.
Wewe.
Hapa umefika kufanya nini?
Wewe.
Wewe, Sandeo, wewe unafanya nini hapo?
Bwana Kiuno.
Wewe unafanya nini hapa? Huyu nani wako?
Ngoja kwanza.
Huyu nani wako?
Subiri kwanza.
Dadangu.
Umefuata nini hapa?
Wewe huyu nani wako?
Hapo umefuata nini?
Wewe naona.
Wewe
Haya, wewe usinipigie kitu yangu wewe.
Unanipigaje kitu yangu? Unanipigaje kitu yangu? Kwa sababu nilipiga mimi namrudishia na huyu.
Haya, wewe sikiliza wewe. Nisikilize hapo. Usinichekee mimi sio baba yako.
Bibi huyo.
Wewe, ngoja.
Alafu
Wewe. Kwanza unapigana na nini?
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Wewe.
Nyumbani kuna nini huko?
Naondoka. Naondoka nikirudi utakuja kuniambia mwanamke wako ni nani huyu?
Nyie mnaenda wapi hapa?
Bwana Kiuno.
Mimi nasema hapo. Wewe kwa nini kwanza ukutumia nyumbani? Nikajua huko nyumbani.
Unanipigia kwangu, unanipigia kwangu, unanipigia kwangu, unanipigia kwangu.
Nenda nyumbani kabandika maji ya kuoga.
Unanipigia kwangu.
Kabandika maji ya kuoga nyumbani kule.
Wewe nakwambia kuanzia leo hutapika vitumbua tena. Vitumbua upike tena maana huko ndo unapata mabwana.
Unakaa mbavu.
Kwa hiyo bwana Kiuno, huyu mke wangu huyu akasema kwamba mimi sina kitu kitandani.
Ndo alisema hapo.
Akasema kwamba jogoo wangu apande mtungi.
Ndo maneno aliyozungumza hapo.
Kwa kweli.
So kwa kweli wewe pambana na hali yako bwana.
Mke wangu kacheza na hisia zangu.